Haki bure kupitia Yesu Kristo, ambaye huyu ni sadaka iliyotolewa kwetu, ambaye ndio Mungu alimleta kwetu ili awe sadaka, ili afanyike malipizi kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunaokolewa kupitia huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo kilichomfanya Yesu kuja duniani ni kwanza kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa imetawala duniani. Mungu akaupenda ulimwengu, akaona ulimwengu usipotee, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi kwamba wote wametenda dhambi, ilikuwa wote tuingie jehanamu, maana adhabu ambayo inakuja ni adhabu kali ya moto wa jehanamu, kama tulivyosoma huu mstari wa 16, mstari ya mwisho, kwamba ukiangalia mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Sana mpendwa mtazamaji wa Revival Africa Online TV. Kwa siku ya leo tuna mtumishi wa Mungu ametutembelea hapa, ana ujumbe mzuri sana, neno la Mungu. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, karibu wasalimie watazamaji.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Philemon Laurent Ngaga. Ni mwenyeji wa hapa Mbezi na kanisa ninaloabudu ni TAG Galilaya, na mchungaji wangu kiongozi ni mchungaji Peter Anthony Kangalawe ambaye pia ni mwangalizi. Namshukuru Mungu niko mahali hapa kwa ajili ya kulileta neno mbele yako. Tega sikio usikilize ujumbe huu mzuri kwa ajili yako. Haleluya.
Amina. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi nikuachie meza kwa ajili ya kutuletea ujumbe.
Asante.
Karibu sana watazamaji, msikilizeni mtumishi wa Mungu, ana neno zuri kwa ajili yenu. Barikiwe sana.
Asante. Basi kwa utambulisho huo, naomba tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Wewe ni Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa wakati huu Mungu. Baba, ninakwenda kulileta neno lako mbele ya wasikilizaji na watazamaji. Mungu, naomba neno hili Bwana bado umeliweka kifuani mwangu likatoke kama ulivyolikusudia, na kila mmoja atakaye kwenda kulipokea, e Bwana, akapokee uzima, e Bwana, na afya rohoni mwake, katika jina la Yesu. Nitumie nami kwa utukufu wako, naomba na kushukuru, amen. Amina. Basi jumbe wa siku ya leo au kwenda kuletea ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, jumbe wangu unasema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ndio maandiko yetu ambayo tutakwenda kuyasoma yanayohusu somo hili kubwa la upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Naomba niende nikasome kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimeanza kwa kusema hivi, upendo ni nini? Upendo ni hali ya kumthamini mwingine kuliko unavyojithamini wewe. Upendo ni hali ya kumchukulia mwingine, kujitoa kwa ajili ya mwingine bila kujisaza. Lakini upendo ambao aliutoa Mungu kwetu ni upendo ambao ni zaidi ya upendo wa mwanadamu. Upendo huu tunauita upendo wa agape. Neno agape ni neno la Kiyunani ambao ni zaidi ya upendo wa kibinadamu. Ndicho Mungu ambacho alikifanya kwetu sisi wanadamu. Aliupenda ulimwengu kama mstari wetu tuliosoma siku ya leo unavyosema ya kwamba aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nini kilichomfanya Mungu kumtuma Yesu duniani? Kilichomfanya Mungu kumtuma Yesu duniani kama tunavyoidhinisha kwenye huu mstari, kuna pointi hapa amesema kwa maana jinsi hii. Jinsi gani? Ni kwamba ulimwengu wote ulikuwa umepotea katika dhambi. Na kwa sababu gani? Tangu ile dhambi ya Adamu na Eva, Mungu aliwaweka katika ile bustani, akawaambia ya kwamba msile matunda Haya ya mti wa katikati, kwamba matunda yalikuwa mengi pale, miti ilikuwa mingi, lakini akawekea mti mmoja pale akamwambia msile. Mungu alitaka aangalie utii wao, kwamba hiki kiumbe nilichokiumba, huyu mwanadamu niliyemuumba, ana utashi kiasi gani na ana utii kiasi gani ili kunitii mimi Mungu maagizo ninayomwagiza. Lakini mwanadamu hakuweza kutii. Adamu akapokea tunda kutoka kwa mkewe Hawa, akala tunda. Baada ya hapo akawa ameasi. Kwa hiyo ni kwamba dhambi ile ikawa imetawala ulimwengu mzima kwa sababu ya mwanadamu mmoja ambaye ameanguka, ambaye ameasi, ambaye ni Adamu. Ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, mtumishi wa Mungu Paulo ameidhinisha maandiko haya kusema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kupitia Yesu Kristo, ambaye huyu ni sadaka iliyotolewa kwetu, ambaye ndio Mungu alimleta kwetu ili awe sadaka, ili afanyike malipizi kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunaokolewa kupitia huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo kilichomfanya Yesu kuja duniani ni kwanza kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa imetawala duniani. Mungu akaupenda ulimwengu, akaona ulimwengu usipotee, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi kwamba wote wametenda dhambi, ilikuwa wote tuingie jehanamu, maana adhabu ambayo inakuja ni adhabu kali ya moto wa jehanamu, kama tulivyosoma huu mstari wa 16, mstari ya mwisho, kwamba ukiangalia mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hii hukumu ni ya jehanamu ya moto wa milele. Ufunuo, Yohana anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba lipo ziwa la moto, huo moto hauzimiki. Mtu yoyote asiyemwamini Yesu Kristo ambaye ametumwa na Mungu kuja duniani, maana yake kuna hukumu inakuja. Hiyo hukumu ni ya moto wa milele. Sikiliza nikwambie, wakati ule wa Agano la Kale wanadamu walifanya maasi mengi sana, lakini Mungu aliandaa adhabu. Gharika kubwa iliangamiza watu wengi. Mvua ilinyesha kwa muda wa siku 40 watu. Na mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hii hukumu ni ya jehanamu ya moto wa milele. Ufunuo, Yohana anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba lipo ziwa la moto, huo moto hauzimiki. Mtu yoyote asiyemwamini Yesu Kristo ambaye ametumwa na Mungu kuja duniani, maana yake kuna hukumu inakuja. Hiyo hukumu ni ya moto wa milele. Sikiliza nikwambie, wakati ule wa Agano la Kale wanadamu walifanya maasi mengi sana, lakini Mungu aliandaa adhabu. Gharika kubwa iliangamiza watu wengi. Mvua ilinyesha kwa muda wa siku 40, watu wote waliangamia, akabaki Nuhu peke yake kwa sababu alitii maagizo ya Mungu. Ikaja kipindi cha Lutu, wengi waliangamizwa kwa moto. Lakini wakati huu pia Mungu amekuja kumleta Yesu Kristo kwamba yeyote atakayemwamini Yesu aondoke na ile hukumu. Lakini bado watu wanapenda kutenda matendo ya giza. Mungu ameandaa moto wa milele, na huo moto hauzimiki, kwa sababu tutabadilishwa miili mingine. Hii miili ya kuteketea, hii miili ya kufa itakuwa imeondolewa, utavalishwa mwili ambao unateseka lakini haufi. Nataka nikwambie, hii adhabu inakwepeka pale utakapomwamini Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nilikuwa kwamba kwenye mada ya kusema kwa nini Mungu alimtuma Yesu duniani ni kwa sababu ya upendo wake ulio mkuu kwa wanadamu, kwamba wanadamu wasipotee. Lakini pia ni kwamba kwa sababu huyu mwanadamu alitengwa na uso wa Mungu, Mungu akaamua kumrejesha kwa upya. Kisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, mwanadamu baada ya kutenda dhambi Adamu baada ya kutenda dhambi alitengwa na uso wa Mungu mpaka akaanza kutafutwa kwamba yuko wapi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu dhambi huwa inatutenga mbali na Mungu. Kwa hiyo kubwa ambalo tunajifunza hapa ni kwamba kwa sababu ya dhambi mwanadamu unatengwa na Mungu. Kwa nini utengwe na Mungu ndugu yangu? Na wakati leo suluhisho lipo. Suluhisho ni Yesu Kristo ambaye yeye alifanyika malipizi kwa ajili yetu tupate ukombozi. Haleluya. Basi tunachokwenda kuangalia kwamba jambo kubwa alilofanya kwetu Yesu duniani, jambo alilokuja kufanya kwetu duniani Yesu, ukisoma ile Warumi sura ya 3 mstari wa 24, kama nilivyokwenda kusema ya kwamba wote wanahesabiwa haki bure kwa sababu ya huyu Yesu amekuja kufanya malipizi kwa kazi yake msalabani. Ndio maana mistari ya mwisho Yesu ile katika Luka sura ya 24 anasema ya kwamba imekwisha. Na injili zote tatu zile ukisoma kuna mistari anasema imekwisha. Alipokuwa anasulubiwa pale msalabani, kabla ya kukata roho alisema imekwisha, mateso yamekwisha, dhambi zote amemaliza pale msalabani, magonjwa yote yamekwisha. Nini unachohangaika leo ndugu yangu? Lakini watu bado wanapenda giza, watu bado wanapenda kukimbilia huko kwa adui shetani. Sikiliza nikwambie, Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Naomba nikusomee kwa haraka sana, japo nauelewa huu mstari, ngoja nikusomee ili na wewe upate kuelewa vizuri. Neno la Mungu linasema, mstari huu wa 10 katika Yohana, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Anasema ya kwamba mwivi haji, lengo la mwivi ni kuharibu, ni kuchinja, ni kuua. Ndio lengo la shetani. Watu wamempenda shetani, lakini mambo yake shetani ya gizani, na lengo lake ni kuharibu. Lengo lake shetani ni kuua na kuangamiza na mwisho kupeleka jehanamu. Lakini lengo la Yesu ni kwamba upokee uzima wa milele. Yeye anasema kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndugu yangu, nahangaika nini? Yesu ndiyo amekuja kuleta huo uzima. Kimpokea Yesu leo, unaupokea huo uzima. Kimpokea Yesu leo, unapokea nuru. Lakini watu wanapenda giza kuliko kupenda nuru. Yesu ni nuru ya uzima. Kipokea Yesu utakuwa nuru. Biblia anasema tena, nikimalizia kwa mstari huu, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina la Bwana pekee wa Mungu. Yohana 1:12. Unapompokea Yesu unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unapompokea Yesu unafanyika kuwa mrithi pamoja na Yesu. Yeye anasema anaandaa makao kwa ajili ya wale wanaompokea. Yeye ameandaa makao kwa ajili ya wale waliomwamini. Haleluya. Sasa nini kitatokea pale ambapo tutaikataa hii Injili? Pale ambapo utakuwa mbali na hii Injili? Nataka nikwambie, neno la Mungu limeidhinisha katika mistari ya kwanza niliyosoma, ile Yohana sura ya 3, anasema kwamba asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo mstari ule wa 18b anasema ya kwamba kitakachotokea ni kwamba hukumu itakuwa juu yako. Lakini jambo lingine ni kupotea katika moto wa jehanamu, kama nilivyosema kwamba kuna moto umeandaliwa kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo ikiwa hutampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sikia nikwambie, dhambi kubwa atakayohukumiwa wanadamu ni ya kuto kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndio maana katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kwa sababu kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo uamini hata kupokea wokovu. Kwa hiyo dhambi kubwa mwanadamu atakayehukumiwa ni ya kuto kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio ufunguo wako wa kupokea mema yako. Huo ndio ufunguo wako wa kutenda mema. Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Huwezi ukajisifu kwa ajili ya matendo yako.
Huwezi ukajisifu kwa sababu unatenda matendo mema, lakini jisifu kwa sababu umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo ndiye anayekupa wewe kutenda mapenzi yake. Na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana watakao urithi uzima wa milele, bali ni wale wayafanyao mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni kwamba umwamini Yesu, huyu aliyetumwa na Mungu kuja duniani. Ukimwamini Yesu unaopokea uzima wa milele. Kwa hiyo yapo matokeo mabaya kwa mtu atendaye matendo mabaya. Yapo matokeo mabaya kwa mtu asiyemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu huyo atapotea kwenda jehanamu ya moto wa milele. Sikia nikwambie, ule moto sio mzuri. Ule moto sio mzuri. Mwimbaji mmoja anasema ya kwamba heri nipambane na nyoka porini huko kuliko kukutana na ile jehanamu. Heri kukutana na simba mwituni kuliko ile jehanamu ya moto. Ni moto unaotisha. Ndugu yangu, ikimbie ile jehanamu, sio nzuri. Leo nafasi ipo ya kumwamini Yesu. Paulo anasema katika Wakorintho ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa na saa iliyokubalika ni sasa. Usingoje kesho, ndugu yangu. Kesho yako wewe huijui. Sikia nikwambie, wengi ambao tumeongea tulikuwa tumepanga mipango, wengine wameshaondoka. Lakini nataka nikwambie, dakika moja ijayo mbele yetu hatuijui. Yawezekana unasema nitaokoka kesho, kumbe dakika moja ijayo unaondoka. Huwezi ukajua umepangiwa nini. Pengine utakufa kwa ajali, sikuombei hilo, lakini hatujui kuondoka kwetu tunaondoka na gari gani. Aidha utajikwaa utaondoka, aidha utakufa kwa ajali, aidha utaugua kwa ugonjwa, na huo ugonjwa upigi hodi. Nataka nikwambie, wakati uliokubalika wokovu ni sasa. Wakati wa kumwamini Yesu ni sasa. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, nasema ya kwamba kama vile mwanadamu anavyoandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna tena nafasi nyingine zaidi ya hii ninayokuambia leo, ya kwamba leo ukimwamini Yesu ndio wakati wako sahihi, sio kesho. Kesho unaweza ukawa umeshaondoka, na baada ya hapo ukurasa wako duniani umefungwa. Baada ya hapo unasubiria hukumu. Wapo wengi wanasema ya kwamba baada ya kufa hapa duniani kuna sehemu utaenda kutakaswa ndio uingie mbinguni. Sio hivyo ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo yapo matokeo mabaya ya mtu asiyemwamini Yesu, ni hukumu ya milele, ni kutengwa mbali na Mungu, ni kuingia jehanamu ya moto. Lakini Biblia inasema katika Warumi 6:23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti yenyewe ni ya jehanamu, moto wa milele. Upo uzima kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Yesu ametangaza mwenyewe katika Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Maneno haya alikuwa anamwambia yule Mariamu na Martha kwamba mtu ajapokufa atakuwa naishi, kwamba yeye ndiyo chanzo cha uzima. Unapomwamini Yesu, baada ya kufa huu mwili utauacha kaburini, lakini baada ya hapo upo uzima wa milele. Mwili utaiacha kaburini, lakini pumzi yetu, roho yetu itakwenda kuwakilishwa mbinguni. Nataka nikuambie wakati uliokubalika ni sasa. Lakini yapo matokeo mazuri kwa mtu huyu ambaye anamwamini Yesu. Kipo kitu kizuri kitakachofanyika kwako. Liko jambo nzuri litakalofanyika kwako ndugu yangu. Jambo la kwanza, utapokea furaha ya wokovu wako. Kuna marupurupu kwa mtu ambaye anaokoka. Ipo furaha. Una huzuni na mambo mengi, umepitia mikasa mbalimbali, lakini unapofika mahali unamwamini Yesu, Yesu anarejesha furaha ndani ya moyo wako. Yawezekana hata hapo ulipo kuna mambo mengi yamekusonga. Yawezekana hapo ulipo kuna changamoto mbalimbali unazipitia. Nataka nikwambie wazi ya kwamba unapofika mahali unamwamini Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anafanyika kuwa jibu la maisha yako. Na ndio maana nikasema ya kwamba unapokea furaha ya wokovu wako. Yesu anafanyika kuwa kimbilio lako. Na ndio maana nilisema mwanzo ya kwamba Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 Anasema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, yaani ndani ya moyo wako unapomkaribisha Yesu, unapomkiri Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie, unamkaribisha Yesu, umefungua mlango, Yesu atakaa pamoja naye, atarejesha furaha ya maisha yako. Hata kama ulikuwa umepanga kujinyonga, hata kama ulikuwa umepanga kunywa sumu, nataka nikwambie Yesu atarejesha furaha ya moyo wako hapo ulipo leo hii. Unaweza ukamkaribisha Yesu, unaweza ukamfungulia Yesu ndani ya moyo wako, akaingia, akaishi na wewe, akala na wewe, akarejesha furaha yako, akaachilia ulinzi kwako. Hata kama wachawi walikuwa na kusonga, wachawi walikuwa na kuwinda, adui zako walikuwa na kusagia meno, nataka nikwambie utapokea hiyo furaha, uzima wa milele. Utapokea furaha hata kama mambo mbalimbali yalikuwa yamekusonga. Mimi nakwambia Yesu atamaliza hizo changamoto ulizo nazo, maana yeye ameahidi na ahadi zake ni amina na kweli, hawezi kukuacha. Kwa hiyo yapo matokeo mazuri, lipo jambo nzuri ambalo litatokea kwako baada ya kumpokea Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo lingine, unapokea ulinzi wa kimungu. Wapo wengine nimeona ya kwamba hata wanapolala wanajizungushia makaa kwamba ndio wanaenda kulala. Nataka nikwambie mimi mwenzio hapa nilipo, namwambia Yesu, achilia ulinzi kwangu. Yesu ananilinda mimi pamoja na familia yangu, ananilinda mimi pamoja na watoto wangu na mke wangu, tunalala salama salimini kabisa. Kwa hiyo unapompokea Yesu anaachilia ulinzi kwako. Haina haja ya kutaabika kwenda kwa waganga wa kienyeji, haina haja ya kutaabika kwenda huko na huko kutafuta msaada. Unapomwambia Yesu, Yesu anakuponya, Yesu anakugusa, Yesu anakuinua. Hata kama kichomi kimekushika, hata kama ugonjwa gani umekushika, nataka nikwambie, ukibandika mkono, Yesu anaachilia uponyaji. Haleluya! Yupo Yesu anaweza kutenda. Yupo Yesu anaweza kuachilia ulinzi kwako. Yupo Yesu ataachilia afya njema kwako kwa sababu ya kumpokea akakaa ndani ya moyo wako, akafanya makao ndani yako, atabadilisha historia ya maisha yako. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, leo hii unaweza ukabadilisha historia yako kwa kumpokea Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini yapo matokeo mengine mengi tu, nitataja machache. Unahesabiwa haki bure, kama vile nilivyoidhinisha kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 24 kwamba tunahesabiwa haki bure kwa sababu ya huyu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, aliyefanyika kuwa malipizi ya dhambi zetu. Unahesabiwa haki bure unapompokea Yesu, unahesabiwa haki bure. Lakini pia tunafanyika watoto wa Mungu, ndio ile Yohana sura ya 1 mstari wa 12, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu unapompokea Yesu. Na pia tunalo tumaini la uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 pale naweza nikasoma kwa haraka haraka. Biblia yangu inataja maneno haya mazuri kabisa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9, sura ya 4 mstari wa 9, Biblia inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Kwa hiyo yeye ameahidi uzima kwa yule anayemwamini. Yule anayemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameahidi uzima. Hata maandiko tuliyotangulia kusoma amesema ya kwamba amwaminie anao uzima wa milele. Unapomwamini Yesu umeahidiwa uzima, uzima ule wa milele. Yapo makao mazuri kule mbinguni, utafurahi na Baba milele, iko pumziko la milele umeahidiwa ndugu yangu, unapofika mahali unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Ndugu yangu, napokwenda kumalizia ujumbe huu, yawezekana umesikia ujumbe huu juu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Yeye anasema kabisa katika Yeremia sura ya 11 mstari wa 29 ya kwamba anayo mawazo mema kwa ajili yetu. Haya mawazo ili kuonyesha kwamba ni mema kwetu, na ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili afanyike kuwa mwokozi wa ulimwengu. Haya ni mawazo mema kwetu, anatupa tumaini letu siku hizi za mwisho, kwamba unapofika mahali unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Siku ya leo yawezekana unafikiria sana ya kwamba mbona nimefanya maasi mengi sana, mbona nimefanya mambo mengi, mimi hata nikitubu siwezi kusamehewa. Nataka nikwambie, Isaya sura ya 1 mstari wa 18 pia anasema hata dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama sufu. Sufu ni kitu kinachong'aa sana, theluji ni kitu kinachong'aa sana. Kwa hiyo unapofika mahali unakubali kumpokea huyu Yesu, Yesu anakusamehe kabisa, anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakutakasa kabisa, unafanyika kuwa kiumbe kipya, unaanza upya pamoja na yeye. Nataka nikwambie, Mungu anakupenda sana ndugu yangu, Mungu anakupenda sana. Naongea kwa uchungu neno hili kwa sababu itakuwa ni jambo la kutisha siku ile ukaingia jehanamu na injili leo unaisikia. Wokovu leo ni bure kwako, unatolewa. Hakuna pesa yoyote unayoweza kutoa. Wokovu wako kwako leo ni bure kabisa. Mungu kama alivyokupenda yeye akamtoa mwanao pekee Yesu Kristo kuja bure duniani kutuokoa. Nataka nikwambie leo anatoa wokovu huu bure. Kama upo tayari ndugu yangu siku ya leo kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanifuatisha maneno nitakayosema. Narudia mstari huu. Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu uamini. Kupitia ukiri wako, kupitia kukiri kwako, Yesu unamkaribisha, anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako, anafanya makao ndani yako, na baada ya hapo unakuwa umepokea vazi jipya kabisa la wokovu. Kama upo tayari, naomba unifuatishe maneno haya, na baada ya hapo nitakuombea, na pia nitakuombea hata kama una shida yoyote. Bwana anakwenda kukutana na wewe, anakwenda kukutana na shida ulio nayo. Hebu hapo ulipo nifuatishe maneno haya kwa imani kabisa, maana hapana umbali kati ya mimi na wewe hapo ulipo. Roho Mtakatifu yuko hapo, Baba yuko hapo, Yesu yuko hapo, akisikiliza ukiri wako, na atakapokusikiliza anaingia ndani yako na kufanya makao ndani yako. Utatu Mtakatifu kama ulivyo unaingia ndani yako. Kwa kinywa chako sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimelisikia neno lako ya kwamba wewe Mungu ni wa upendo kwangu, nami nimeamini ya kwamba unaweza ukanisamehe, maana maovu yangu yamekuwa ni mengi, lakini wewe kwako Mungu si kitu, unaweza kusamehe. Maana umesema dhambi zangu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sema wewe ni Mungu unaweza kunisamehe. Sema wewe ni Mungu unaweza kunisamehe. Rudia tena. Sema unitakase dhambi zangu, unifanye upya leo. Nataka nifanyike kuwa kiumbe kipya leo. Naomba ufute kabisa dhambi zangu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu leo nimekubali leo Yesu nifanyike kuwa mtoto wako. Nimekubali leo Yesu nifanyike kuwa kiumbe chako leo. Naomba weka makao ndani yangu Yesu. Ninazikataa kazi za shetani na mipango yake yote kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Karibu Yesu sasa utawale maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu uniongoze katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kunipokea. Asante Baba kwa kunielewa hivi nilivyo. Asante Baba kwa sababu umenitoa katika matope ya dhambi.
na sasa nimefanyika kuwa mtoto wako. Katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Basi hapo ulipo, ngoja niende nikaombe kwa ajili ya jambo unalolipitia. Yawezekana ni ugonjwa, yawezekana ni jambo lolote unalipitia hapo ulipo. Nataka niombe pamoja na wewe. Fumba macho yako kwa imani, kiamini ya kwamba Yesu yuko hapo, anakwenda kutenda kwa ajili yako. Nakwenda kuomba. Hebu weka mkono hapo panapouma, na kama huumi chochote, lakini kuna jambo lolote unapitia, hebu weka mkono wako kifuani, maana yupo Yesu hapo ulipo, anakwenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu, nipo mbele zako e Mungu, kama mtumishi wako umeniita kwa ajili ya kuongea neno lako e Bwana, nami nimekwenda kuliongea mbele ya mtumishi wako huyu ambaye amekwenda kulisikia na hatimaye amekupokea wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba Bwana, achilia neema yako juu yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe unamjua kuliko mimi ninavyomfahamu Bwana. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kukutana na haja ya moyo wake e Bwana. Kama ni ugonjwa, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka roho ya magonjwa, toka roho ya mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, una mamlaka ewe adui. Ninazing'oa kazi zako zote chini ya mtu huyu kwa jina la Yesu, ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, zikatoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huna mamlaka ewe adui kwa mtu huyu. Kuanzia sasa ninamweka huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana kama neno lako Yesu lisemavyo, Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Asante Yesu kwa kumweka huru mtu huyu e Bwana. Baba, na wainua hata wote wasikilizaji na watazamaji wanaosikiliza Bwana mahali hapa Baba, ninaomba kutana na haja za mioyo yao ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi ya yote naomba ukawabariki e Bwana Mungu, achilia neema yako juu yao e Bwana, hata wakati mwingine tena wapate muda wa kusikiliza tena neno lako lili nzuri. Ni kwa utukufu wako Yesu. Baba, ninakuinua wewe e Mungu, ukainuliwe Bwana, mimi nipungue, bali wewe ukainuliwe katika haya yote niliyokwenda kunena na katika yote niliyokwenda kuomba, na mimi nimekwenda kutenda, katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa wakati mwingine. Amina.